Wakulima, ongezeni kilimo.
Hatutaki tena njaa irudi Kenya.
Wakulima.
It was a relief to farmers when the government announced that the National Cereals and Produce Board would buy maize at 3,200 shillings per 90 kg bag late last year. At the time, the government planned to spend about 6 billion shillings on replenishing the strategic food reserve, meaning about 1.9 million 90 kg bags would be bought from farmers. What, however, the government overlooked was where all the maize delivered by farmers would be stored. Fast forward to March 2018, and these are the scenes that welcome you in most NCPB stores across the country. Farmers stranded with nowhere to take their maize.
Sasa hata nashangaa mvua imenyesha, sijui kama hata sioni haja ya kupanda ingine juu kama ni mwaka mzima nilikuwa inapitia shida, tena kuuza bado ni shida. Iko na haja gani ya hata mtu kulima hata sasa?
Some of these farmers have been waiting in queue for 3 weeks, hoping every day that NCPB will accept their maize.
Ningeuliza serikali kama imeshiba na kununulia sisi mahindi ituambie, juu niko hapa wiki 3 sasa nikiwa na mahindi sijawahi ingisha.
The situation has been made dire by the current rains. If the farmers are not dealing with rotting maize, then they are incurring more transportation costs. Other trucks have even broken down while still parked on the queue here.
Tunaumia hapa sababu wenye magari, yenye tumekomboa magari wanataka pesa. Inabidi unaamua unapiga mguu yako chini ndio mwezee na mwenye gari.
When it rains, it surely pours, and for these farmers, not having anywhere to take their maize means middlemen now have a field day exploiting them by buying the maize at a paltry 2,000 shillings per bag. But even for those whose maize has been bought, NCPB is yet to pay.
Tangu Januari tumeingisha mahindi zetu hapa hatujalipwa. Jameni, hata hii watoto venye walirudi shule hii muhula wa nini tu bado tuko na madeni chungu mzima shule.
And now we have supplementary budget that is coming up, whereby we have requested for the balance so that we shall make sure that we buy all the maize.
According to Agriculture Cabinet Secretary Mwangi Kiunjuri, farmers have delivered more maize than was expected, leading to insufficient storage as well as insufficient funds to pay them.
We have started moving the maize from Eldoret to Bungoma and other parts of the country, whereby we have facilities that can be able to accommodate maize.
Tukisikia fununu tunasikia serikali inataka kununua mahindi kutoka Uganda, na sisi wakulima wa Kenya bado tuko na mahindi ambaye haitaki kununulia sisi. Tunaomba serikali, sababu hii serikali ni yetu na tuliichagua. Wakulima wa Kenya bado hawajamaliza mahindi. Magari ndio hizi zote ni za wakulima wa Kenya.
Watataka wakulima wapeleke hiyo mahindi wapi? Na millers hawezi nunua ya wakulima kwa sababu gharama yao iko juu kufananisha na ile ya nje. So tunataka mkulima wa nyumbani asaidiwe kwanza apate haki yake kabla hawajalete mahindi kutoka nje.
It got more confusing for the farmers as the government suspended buying of maize indefinitely. The Ministry of Agriculture says farmers must register afresh in their respective counties for verification before delivering produce.
Pia hapa kuna wakulima wanashikana wawili, watatu, wanne wanaleta mahindi yao hapa. Sasa naanza kuambia mtu akuja na barua kutoka kwa chifu mpaka sijui karibu kwa nani. Sawa, mtakuwa mkifuatana watu watatu hivi mnaenda kufanya nini?
But even with the uncertainty of where they will take maize from the previous season, farmers are already preparing land for planting. Perhaps a sign of resilience in helping the country achieve food security. Subsidized fertilizer has also arrived at NCPB stores.
Hatujanunua mbolea.
Mbolea bado hatujachukua, mbegu hatujachukua juu pesa bado imekwama ndani. Sasa nafaa tulipe haraka ndio hata tuweze kupanda.
NCPB has so far bought about 2.7 million bags of maize from farmers. Ruth Mutegi for Farm Talk.
Wakulima, ongezeni kilimo.
Hatutaki tena njaa.